Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10.
Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Yesterday was Raila Amolo Odinga's state funeral at Nyayo Stadium. Mind you, Kalonzo Musyoka is long-serving deputy president from 2013 to 2017, and even in 2022 was not allowed to speak and give his condolence message to the late Prime Minister Raila Amolo Odinga. Want us to listen to Honorable Stephen Kalonzo Musyoka after getting out of the stadium, and Kalonzo was really very, very frustrated because he was not able to speak at least and tell us his relationship with the Honorable Raila Amolo Odinga. Have a look.
It's unfortunate because it's a state funeral. They should actually have recognized the official opposition to say something. That's what Raila Odinga would have wanted to do. But you can see even the way Kindiki announced the name that some of us around there with his usual small voice, nobody could hear. All right? But it's okay. It's okay. We must give Raila the...
And I just want to take this opportunity to mourn with all of us, particularly Mama Ida, Winnie, Rosemary, and Junior, the entire family of Odingas, Dr. Oburu, and all fellow Kenyans. The reality that our brother is not here with us has really not sunk. And so I will have time to speak. I'm happy I was able to manage to at least get back to be able to bid him farewell in person.
I've spent a sizable chunk of my own life on earth supporting Raila Odinga. Raila Odinga ameniandikia barua, a very nice letter. My dear brother, as a founder member of ODM, all right, ninakualika kwa shughuli. There will even be a dinner event on the 10th. And unfortunately, I'm going to reply nimwambie on the 10th, we will have the National Delegates Congress of Wiper Patriotic Front. Kwa hivyo mimi sitafika huko. I wish them well. I wish them well. I gather William Ruto will also be invited as a founder member, but I will not be there. I hope I've answered you. No, I haven't answered you. There's nothing on the table. We have seen that. We have seen that. Therefore, I cannot. By the way, you realize I'm perhaps one of the principals. Of course, you know that. So I cannot jibu swala hilo. Tulisema Raila akiona mambo ni magumu kule, he's one of us. I respect him. I've said that. I respect my friend Raila Odinga. I've spent a sizable chunk of my own life supporting him and standing with him. I repeat, I've spent a sizable chunk of my own life on earth supporting Raila Odinga. So, Mimi, I don't want to say anything more than that. We have nothing on the table.
Fellow Kenyans, what do you think? Do you think the president and Professor Kithure Kindiki, the MC of that event, remember Kindiki was the one who invited guests and the like, do you think they played politics? Was Kalonzo supposed to be given some time? Were they supposed to invite the opposition first? Because remember, Raila Odinga has served as one of the longest opposition leaders in the Republic of Kenya. What do you think? I want to leave you with a video of Kalonzo trying to tell us that during the Wiper Patriotic Front event which took place at Uhuru Park, bendera ilikuwa nusu mlingoti.
Hata kabla ya kumwalika ndugu Riggy G, bendera ya Kenya anaiteremsha karibu chini pale, aeleze ni nani ameua ama namna gani.
Kwa hii mada ya pili, Mr. Speaker, niko na uchungu sana pia na maswali mingi sana tele.
Yes.
Very fundamental questions that are ringing in my mind. Kwa nini wakati Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka akiwa na event yake pale Uhuru Park aliuliza kwa nini bendera iko nusu mlingoti? Na kuna mtu yote kwa serikali alijitokeza kutujibu hiyo swali. Kwa nini? Swali la pili, ni nini ambacho kimesukuma William Samoei Ruto haraka hivyo mbio before declaring the death of Raila Amolo Odinga asaini bili 8? Hiyo haraka yote. Hizi bill zilikuwa na umuhimu gani ambazo asingegoja tutangaziwe kifo cha Raila Amolo Odinga na amani, tuomboleze Raila Amolo Odinga na amani, Tupumzishe huyu kinara wetu, mzee wetu na amani, ndio mambo ya bills zikuja baadaye. Why? Why? Hizo bills zilikuwa na umuhimu gani kusaini asubuhi bili 8 ambazo zina oppress the common man? Was William Samoei Ruto riding on death of Raila Amolo Odinga? Ndio sasa kifo cha Raila kimfunikia hizo impunity zake za kusaini bills without our consent as mwananchi. Because I believe in each and every single bill passed in the parliament, the public must be informed. The public must be engaged, we citizens of the country. And that's why we have what we call public participation. Wakati wa finance bill, ndio mnaona finance bill wakati ilikuwa inapitisha parliament, it had to seek the consent of mwananchi. Na mwananchi akaikataa akasema hatutaki hii finance bill. Manake hizo vipengele zinaumiza mwananchi wa kawaida. Kwa nini hizi bills the same way vile sheria, the legislation process haikufuata pia? Hata sisi tugojee tuomboleze Raila Amolo Odinga, after Raila Amolo Odinga hizi bills letwe kwetu sisi kama wananchi na hizo proposed tuweze kuona what is the content within that bill, tujue whether is it right or not, tuwapee go ahead wapitishe bill before president assent signature. Kwa nini Ruto ana append signatures bills wakati kuna Kenya mzima na dunia inalia kifo cha Raila Amolo Odinga? Why? Kwa nini alikuwa anangojea wakati tuko na mazishi na hii kilio chote asaini bills, then ndio kifo cha Raila kitangaza after like 2 hours or 3 hours after signing the bills, ndio sasa tutangaziwa Raila Amolo Odinga ametuacha, ndio ifunike hiyo upuzi yake na uchafu yake yote. My dear friend, and I want to tell you, William Samoei Ruto, you are not going to curtail our freedom fought by Raila Amolo Odinga. That's very sham and a very shameful act. And for this, I can say, William Samoei Ruto anaweza kuwa hapa ana pretend anaomboleza na sisi. Because if he's a true patriot, siasa ingetangulia mambo ya siasa kuliko kifo cha huyu mzee tumuomboleze. Hizo bills zilikuwa na what agency? Hizo bills zilikuwa nazo. Was it that alikuwa anangojea Raila akufe au Raila tuache ndio sasa apitishe mambo yake hapa ya udikteta ya Museveni hapa, aanze kuturule vile anataka hapa?
Sawa. So nifanye aje?
Nchi iko na sheria zake ya Kenya, tuko na katiba mpya, my dear friend. Na ndio maana niliwaambia Kenya tuko na sheria mzuri, tuko na katiba mzuri sana, lakini shida yetu hapa ni viongozi hataki kufuata sheria. Katiba ya Kenya ina ubaya, katiba ya Kenya ina ubaya wote, hizo amendment hazina ubaya wote. Why should you curtail our freedom of speech? Proposing a bill ambaye unataka kuhalt the freedom of people, the freedom of people to criticize the government. Why? Ati whereby sahi government itakuwa inakufungia akaunti zako ukipost anything opposite the government. Kwani government haifai kucriticiziwa? Kama Moi alicriticiziwa, Kibaki alicriticiziwa. Ngoja kidogo, msinidisambu kwanza.